Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana pepa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Mwamba Fred Vunjabei. Huyu ni mme wa mheshimiwa, wanadai wengine hivyo jamani, japokuwa mimi sina uhakika, ila stori zinasemekana hivyo. Sasa watu pia wanamwambia kwamba wanasema kwamba Fred Vunjabei bana huwa anatumia pesa zake kuweza kuharibu vijana wengi sana. Kwa sababu yana pesa, lakini pia Mwijaku ameweza kumchana kulingana na ujumbe wake ambao aliweza kuandika kwamba wewe mwanaume unapokuwa na mwanamke ambaye haombi pesa unakuwa unakosea sana. Huyu mwanamke anayeomba pesa sana ndo anakufanya uweze kufikiria zaidi na upambane kuweza kupata pesa. Lakini Mwijaku akasema kwamba yani wewe unasema hivyo wakati huwa unawanyang'anya vitu vyako. Kuna mtu mmoja akacomment akasema kwamba kabisa hata Hamisa Mobetto alinyang'anywa baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amefunguliwa na Fred Vunjabei. Sijui kama ni ukweli, ila ni maneno ya watu. Unajua watu ndio wanakuwaga na vitu. Wanasema kwamba hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, ila kila mtu anajua kitu. Kwa hiyo ukimwamini utajua itakuwa ni juu yako kwa sababu kaongea yeye, au ukae tu kimya ufanye uchunguzi chini chini kujua je, alichokisema Fred Vunjabei kina ukweli wowote au namna gani vipi. Fred alisema kwamba mwanamke asiyeomba hela ni wa kumkwepa kabisa, anakupunguzia hasira za kutafuta pesa. Wanawake ombeni pesa jamani, ombeni pesa kwa wanaume wenu. Juma Lokole akaja akasema kwamba ngoja nilifanyie kazi ili swala. Vunjabei anapenda huu usemi wa kuwapa wanawake pesa, pengine anatoa vilaki vya upato, naingia kazini nitajua tu, nitajua kwamba je, anatoaga pesa kweli au ni vilakilaki. Maana Juma Lokole hashindwi kufuatilia hilo swala, na akaja akatuambia kwamba pesa zenyewe ambazo huwa anaziongea Fred Vunjabei ni vilakilaki. Fred akaja akamwambia kwamba mwehu wewe niache. Wasi kwamba naomba hela Fred Vunjabei, maana umesema tukuombe pesa. Wasema kaka Fred, shikamo, naomba nisaidie 500,000 hapa nina shida. Wasema Fred, shikamo kaka, naomba nisaidie 50,000. Naona wamejitokeza wengi wakaanza kuomba pesa. Wasema kwamba hata mimi napenda kutoa pesa hasilani, tena ukute nimetoka kupiga vitu. Jamani, lazima mtu apate pesa kama kawaida. Kwa sababu bado tunatoa mpaka sasa hivi fedha. Kama vipi, njoni kwenye peji yangu mnifollow, alafu tujue tunajenga vipi nikupatie pesa. Wasi kwamba lengo lake wadada waingie kwenye 18 zake, alafu mwisho wa siku anakuacha soremba. Wasema huu ni mtego, basi mkiposti hivyo DM yako inanona baraa. Akifanyaga hivyo wanawake wanakuwaga ni wengi sana wanajipendekeza kwake. Huu mtego tunaujua sana sisi mabaharia. Wasema una majaribu wewe kaka, haya nitumie basi 500,000. Wasema ukitaka omba mwanaume hela unaanzaje jamani, nifundisheni. Mimi huwa nashindwa. Yes of course bana, nishawahi kudate na kitoto kimoja hivi miaka 78 huko nyuma. Kilikuwa kiniambia kwamba mimi naogopaga kuomba hela mwanaume. Akaniambia kwamba kuna wanaume wananitongoza sana afu wengine wako vizuri financial. Kwa hiyo nipe mbinu za kumuomba pesa, kwa sababu of course hata mimi kipindi hicho nilikuwa niombi pesa kwa sababu nilikuwa sina, hata ngeniomba ningekutana na maneno Injili ya Yohana asingepata pesa. Kwa hiyo nikampa mbinu jinsi ya kumuomba pesa, na of course alianza kuomba pesa, akaanza kujikuta akaanza kuniomba na mimi ambaye nilikuwa nimempa mbinu hizo. Nikamwambia sasa mimi nimekuelekeza afu unaanza kuniomba na mimi pesa. Ye mtu aache basi ya mazoea. Kaombe wale wale ambao wanakuwa wanakupiga mistari, alafu tunakuja tunashare umaskini, tunagawana. Wasamwambie tunajua yote ila asije akanyanyuka. Siku akianguka kama nilivyoambiwa na Nay wa Mitego atakuja kujuta, sisi tutamsema sana. Ndio njia yake ya kupata mademu. Akiona mademu wapya hawapo anaamua kuandika makala kama hizi. Yes. Wasema Vunja anataka kuharibu mahusiano ya watu. Vunja Bei ameanza kuharibu, ameanza kuvunja mahusiano badala ya kuvunja bei. Kwa hiyo wote wenye pesa mademu zao walikuwa wanaomba pesa, wao ndo wakawa wanapata nguvu ya kupata pesa. Sema Vunja Bei anapenda sana misemo ya hivyo. Huyu hatupi motivation ya kutuambia tupambane tuweze kufikia malengo kama yeye. Kuomba hela ni aibu, ni aibu ya pili ya kutokupewa, utachagua mwenyewe. Wasema kwamba kaka baby, mama Joketi, basi utajiona wahovyo sana, yani hela yako Haimhusu. Wasikama mnatuchanganya, mara tusiombe pesa, mara tuombe, yani mnatuvuruga, tusimamie wapi sisi jamani? Ambao hamtaki kuzeeka karibuni. Okay, nani hataki kuzeeka jamani? Anajipigia PA ili mademu afikirie mtoaji sana, wakati jamani inasemekana ni bahili bahili kweli kweli, hatoagi pesa kirahisi huyu mwamba. Wasema hapo unakuta anakataka kademu fulani hivi ili kajiingize mkenge, kajue Fred Vunjabei anatoaga pesa, halafu mwisho wa siku apigwe za uso huyo mtoto. Mimi siwezi omba pesa mwanaume, maybe anipe mwenyewe, basi napenda kutumia ya kwangu hata kama ni kidogo, but I'm fine. Wewe dada, inabidi ni kufollow moja kwa moja ili baadaye tuje tuyajenge. Alafu naonekana ni mrembo kweli kweli. Watoto huyu ni all the way from Rwanda, Kenya, Tanzania, Child of God. Huyu anaitwa Princess. Mimi acha tu nikufollow, baadaye tutakuja tuyajenge. Maana penda nafikiria kwa Kenya namna gani, vipi mtoto yuko safi safi kweli kweli. Tutazungumza baadaye, nitaku-DM kama utanisikia, hamna shida, tutayajenga. Wewe kwamba hawa wetu ukiomba pesa wiki moja tu ukiomba pesa ugomvi ni wa wiki nzima. Ugomvi ni wa wiki nzima. Usema huyu brother Fred angekuwa na hela zake mwenyewe kweli hapa mjini basi tusingepumua. Wapo kina Mondi hizo mambo hawana. Kina Mondi hizo mambo hawana, lakini wewe unakuja tu kutuambia tukuombe pesa. Kwa pesa gani upo nayo mzee baba? Jamaa ukimwomba 5,000 anakujibu subiri kidogo, nipo kwenye kelele sikusikii vizuri. Halafu anakuambia tumuombe pesa. Okay, anyway, tumsifu Yesu Kristo. Anywe Father Bernard kidogo mwamba kanena. Wasikwamba yuko sawa, lakini vijana awaelezee kwamba kuhonga ni starehe, ila uhonge kwa kiasi kutokana na kipato chako. Kwa sababu mimi mwenyewe najisikiaga vizuri sana pale ninapomwachia mwanamke wangu pesa. Okay. Wasikwamba Vunja Bei kama Vunja muhehe moja tajiri kabisa. Tunaomba radhi sisi wanaume kama tumekosea, maana unasababisha tukose pesa, tukose wanawake wakiamini kwamba upendo wa kweli ni yule mwenye upendo wa kweli ni yule anayetoa pesa, kumbe hapana. Hawa wa kusema hivi ndo wagumu kama wao kwanza hawatoagi pesa, ni mabahili kufa, yani mabahili haijawahi tokea, ila sasa kujikuta wanajua kutoa pesa. Wako vizuri sana, wako vizuri mno. Anyway, acha tuone kama kweli anatoa pesa au ni maneno tu. Sometime anajikuta anatoa pesa kumbe hatoagi pesa. Uongo ni mwingi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi.